Usisahau kusubscribe, like na comment.
Baba, mimi naona ni bora tuanze hichi kikao, maana mtu mwenyewe tunamsubiri afiki, muda unaenda, watu muhimu tupo hapa, dada yuko hapa, wapo madogo hapa, mjukuu wako yuko hapa, sisi ndo watu muhimu.
Kwa hiyo wewe kipande unatamka kwa kinywa chako kwamba mdogo wenu unaona sasa yupo sawa, alafu yeye ana umuhimu ila nyinyi ndio mna muhimu, ndio maana nasema tuanze kikao kweli. Ndio maana
Sasa baba, sio muhimu.
sio sikia mtu kaongea, wewe usimuongea kuiba kupokezana sawa.
Sawa.
Unatandika nani verse na ndio anapiga chorus. Wewe ndio hivyo. Umeongea tena nimeweza kuongea. Na usimwangalia angalia huyo unamwangalia angalia nini? Wewe umesema kwamba unasubutu kusema kwamba huyu sio muhimu. Kwa taarifa atapewa. Sikilizeni nikwambie kitu kimoja hamjakijua. Nyinyi nimewatoa kiunoni kwenye kiuno changu. Kila mtu ana mkojo wake. Na kila kiumbe kilichokaa hapa duniani ana kipimo kwa namna nilivyomwekea. Yule mkojo wa yule, wewe usifanye unafanya nini? Ana kipimo. Yule mwenzenu nilimuongezea katika ufundi kumweka hapa, nilimuongezea mashada.
Baba.
Mapambo, tulia wewe.
Hey, kauli gani hizo?
Nini?
Alafu maneno mengine unaongea mbele za wajukuu, maneno mengine kweli.
Ili wewe kwani siongee?
Babu. Babu.
Nini eh?
Chosema kaka ni kweli wewe. Si tuanze kikao lazima tumsubiri huyo au kwa kuwa ana hela au magari.
Wewe tena uko karibu yangu usiongee, nitakuzibua mbao au sio wewe mpumba.
Sababu nipige ile tayari.
Hapo bado unaniita mimi babu yako. Ndio kisa cha kuwazanyi wakati mimi na mvi, si ndio?
Sasa wewe ushazeeka bwana.
Mimi unanisamii babu yako wewe. Unamfuatisha wewe unaniita mimi babu.
Tuanze bwana.
Mwanaume.
Fungia.
Baba. Sibiri, unaona ndio kwa mna heshima. Nafungua mimi. Nyaweka hapo na dela lako wewe. Kama cheza kiruku.
Kafungue mwenyewe bwana, si ndio mtoto wako mpenzi?
Fahamu ni?
Nani
Yaani baba ana matatizo, yaani ana matatizo chungu nzima.
Baba huyo. Baba yangu. Twende. Twende. Njoo baba, njoo baba, njoo.
basi anakuokota vile kama za yeye.
Sasa kwenye hiyo milioni 60 chukua 10 fanyeni soda, alafu ya 50 sidhani kama hela ya maana sana. Wekeni tu kwenye buti ya gari yangu hiyo Range, nitatumia kesho weekend.
Sawa, sawa, sawa.
Okay.
Karibu, karibu baba, karibu. Unaona sasa?
Naam, naam baba. Shikamoo.
Baba, unajua mimi hata ningekuamkia kwa kweli.
Hapana, itakuwa hatari baba. Hatari sana hiyo. Ah, okay. Sasa mbona jamaa imekaa dolo, unaona eh? Sijaelewa.
Basi tumekaa hapa pakavu. Yaani hapo utafikia hapa tuko nani uko wapi huyu?
Eh? Sasa baba yangu, wewe unajua vikao hivi vya ushauri wa maisha ni vikao ambavyo lazima mtu uwe na furaha, uwe comfortable.
Kabisa, kabisa.
Huwezi kutoa ushauri mzuri kama koo lako liko comfortable.
Kabisa, na mimi nilikuwa naliona hilo.
Hebu nani? Kipande nani si Mama Van Damme, hebu fanya mpango basi, fanya hata soda kidogo.
Soda, safi, safi. Sasa ndio kikao kinafanyika sasa.
Kwa mtu. Yeah. Jamani, dada, fanya mpango basi.
Watu wachambe koo. Muda wa kuchamba koo.
Mama, ngoja ndio
Baba wachambe ko.
Wachambe koo.
watu
Lete vinywaji tuchambe koo.
ni kierere tunajishaua.
Jana ugali. Wewe utabaki na mshati wako wewe, mshati kama vile mganga kienyeji.
Wake.
Ndio. Wewe kunjua roho wewe. Utapunguza siku zako za kuishi kipande mwanangu, acha roho hiyo.
Ah, weka katikati hapa. Ah, sawa, hata hapa inatosha. Sawa, sawa. Wapi watu wapi watu.
Basi soda, soda.
Kunyweni moja, mbili, tatu, kunywa.
Changamka mama dame.
Yaani baba una mbwembwe yani wewe.
Sawa, wewe una mbwembwe. Ya soda.
Wewe soda gani?
Wape yote, unaweza kuchagua soda unayotaka wewe, unanunua na hela wewe.
Tukipata kidogo, tukishusha kidogo, koi ikikaa sawa sawa, tunakaa tunazungumza mambo ya msingi.
Shika.
Kama hutaki na kunywa kwako na kunywa mimi.
Kunywa hata zote.
Eti kanuna.
Sisi hapa pleti kibao nani?
Kama unataka bia sema, unajua shida.
Nitakunywa baadaye.
Baadaye utakunywa wakiwa wanakula chakula huko wanakunywa,
Anywe tu mwenyewe hapa zote. Shika.
Lete lete, tafungua.
haina shida.
Fungua zote hizo unywe.
Nafungua zote.
Kikao ndo kinaenda hapa zote.
Kwanza ndugu zangu nisameheni sana nimechelewa. Kwa mimi tuanze mazungumzo tu hapa.
Ehe.
Bwana, tunaona tusizunguke sana.
Haya sawa.
Kikubwa tunamshukuru Mungu tuweza kutukutanisha.
Hiyo inaeleweka, beua baba. Inaeleweka hiyo.
Lakini kikubwa ambacho kimetukutanisha sisi hapa kwa siku ya leo ni kwamba kuna watu ambao sisi tunaishi na baba hapa nyumbani.
Sasa kaka, unaona hizi dharau?
Kwa kwaje bwana?
Yaani wewe unaongea, wameanzisha kikao kingine kule.
Furahi kukuona, nimefurahi kukuona.
Kweli?
Baba.
Baba.
Na zawadi zako ni gari.
Baba.
We.
Na zawadi eh?
Jamani, si unaongea?
Sasa tunasikilizanaje huku mnaongea huku na huku anaongea eh?
Endelea na kikao ya.
Baba, unajua
Na vitu muhimu alikuwa ananiuliza.
Unajua mama Dame wewe unaona unanitafuta.
unatukosea sana.
Baba wewe unanongwa.
Au unataka sisi tusimame tukuachie basi?
Wewe unanongwa baba.
Dada, tuondoke basi, wabaki na kikao chao, wametuitia sisi nini hapa?
Ongea. Ongea. Ongea na maskini jeuri, ongea maskini jeuri, ongea.
Yaani wewe unanongwa wewe mzee wewe. Yaani hata sijui kwa nini ulikuwa baba yetu.
Kwani baba samani.
Wache. Ehe, kumbe huyu ehe.
Hebu tuendelee.
Mwingi kwenda wa ehe.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa, huyu mzee amekuwa akitutia aibu sasa. Yaani kitongoji kizima hichi tunaonekana hii nyumba au ukoo una matatizo. Tumekuwa ni kila siku tunapokea kesi, anatembea na vitoto vidogo, vitoto vya shule. Huyu mzee nafikia mahali sasa anataka auze hii nyumba kwa sababu ya ufusika wake. Kweli? Kashaleta madalali zaidi ya mara tatu, mimi ndo ninazuia.
Kuna ubaya mtu kuuza chake.
Nimezuia mimi kweli.
Hamna ubaya.
Kuna ubaya mtu kuuza chake.
All right, all right, all right.
Endelea basi, endelea. Nani kwa semaje nani? Ehe.
Na wewe ulikuwa unasemaje?
Nyumba siuzwe. Wewe
Ya?
Eh, wewe ndio wanaume.
unaelewa nini wewe? Sawa.
Baba, kwa kuwa mimi ni mtoto wa mwisho wa mzee wa Shinyanga.
Yaani fanya kama unaongea na mimi. Ehe, ehe.
Mimi mtoto wa mwisho wa mzee wa Shinyanga.
Ndio.
Hata nikienda mahakamani hawa wakipinga nitaulizwa mimi kwamba wewe unasoma?
Ndio. Lazima uulizwe wewe.
Hapana.
Ndio.
Babako anataka kuuza nyumba unasemaje? Mimi nitamjibu.
Ndio.
Hawa ndugu zangu wanapinga kwa sababu moja tu.
Eh.
Hawa sio kwamba watake uuze nyumba. Ukiuza nyumba wao watakaa wapi? Achana hiyo pointi ya msingi. Pointi ni kwamba umeishi kwa tabu mzee wangu.
Eh. Najua.
Umenisomesha kwa tabu sana.
Ndio.
Bado leo uzende uishi kwa tabu. Mimi siafiki hiyo kitu. Mzee wangu, hii nyumba yako uza.
Nataka niulize swali ni watoto. Mnaung'ang'ania mali ambazo sio za kwenu. Swali lake jibu, sawa?
Sawa sawa.
Nataka niwaulize, hii nyumba ni ya nani?
Ya kwako wewe baba.
Nyumba yako.
Jibuni, nyumba ya nani?
Nyumba yako.
Ya kwako wewe baba.
Nyinyi watoto wa nani?
Wa kwako.
Watoto wako.
Jibuni kwa sauti, nyinyi watoto wa nani?
Wa
Watoto
Sawa tu, nini
kwako.
wako.
watoto si wa kwako au
Sasa tulia.
Kama maneno mengi.
umesingiziwa?
Naongea na moja moja. Nataka niongee na nyumba yenyewe.
Hey.
Mwi nyumba. Wewe si ya kwangu. Sasa mimi nataka nikuuze wewe. Unasemaje? Eh? Ah, fresh. Sasa swali linakuja kwenu sasa. Mimi nataka niuze nyumba.
Babu, unasemaje?
Nauza nyumba.
Nyumba haiuzwi.
Wauza nyumba?
Nauza nyumba. Inauzwa.
Na
Haiuzwi.
Inauzwa.
nyumba haiuzwi.
Inauzwa, inauzwa.
Haiuzwi baba.
Hamna kuuzwa hapa.
Ya kwako, ya kwako.
Usiuze nyumba baba bwana.
Sasa unauzaje sasa
Sasa nyinyi
Utauzaje nyumba sasa?
nyumba? Unauza nyumba sasa ikale wapi?
nauliza nyumba inakuja, nyinyi mnakataa.
Utauzaje nyumba?
Sasa unauza nyumba hapo inakuwaje?
Hamna. Nyumba hapa haiuzwi.
Mshike mzee, mwacheni.
Msinishike.
Mshike mzee.
Nyumba baba.
Mshike, mwacheni.
Ninauza nyumba baba.